Tunaendelea nao unahusu bendera ya Israeli, ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ujumbe ambao tunaendelea katika series hii ambayo tunayo sasa hivi inaitwa bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na nani? Pamoja na Mungu wao. Niliwaambia bendera ya Israeli ni bendera iliyochorwa katika mahesabu ya ufunuo wa Roho. Na hii bendera ndio bendera ambayo Mfalme Daudi ndiyo aliyeianzisha kwa njia ya ufunuo wa Roho, kutangaza ufalme wa Yesu kwa njia ya maumbo, kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho, kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote. Unapata vizuri? Kwa Daudi alileta mahesabu haya kwa njia ya kufunuliwa na Roho, na alileta hiyo bendera katika mahesabu. Na niliwaambia kabisa taifa la Israeli lilitokana na mraba. Lilitokana nini? Lilitokana na mraba. Na huo mraba Mungu aliutengeneza katika mahesabu ili kuleta ukombozi wa mwanadamu kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia. Nikamwambia bendera ya Israeli ilitokana na huo huo mraba. Mlipata vizuri? Tunaanzia tu pale tulipoishia jana. Niliwaambia bendera ya Israeli iko hivi. Kwa wale ambao hawakuwepo, unaweza kutengeneza hivi. Sawa, hii hapa ni blue. Hii nini? Blue juu na hii blue nini? Blue chini. Unapata vizuri? Hapa katikati kuna nyota. Kuna nini? Kuna nyota iko hapa kati. Na hii nyota ina pembe ngapi? Pembe sita. Sawa eh? Na hii nyota niliwaambia imetokana na pembe tatu ngapi? Mbili. Moja inatoka juu na nyingine inatoka wapi? Inatoka chini. Hii zinakuja kuumana katika kiwango kinachofanana. Unapata vizuri? Ambayo pembe ya tatu juu ina ngapi? Ina tatu, na pembe tatu ya chini ina ngapi? Ukichukua tatu na tatu ukazisogeza utapata ngapi? 33. Unapata vizuri? Hii ni namba maalum. Ni namba ya kinabii inayotaja tukio maalum, tukio maalum duniani. Unapata vizuri? Tukio maalum duniani. Wateule mnaelewa eh? Nikamwambia ukichukua tatu kujumlisha ngapi? Utapata ngapi? Utapata sita. Naelewa wateule? Wale wageni ili uweze kulipata vizuri. Fungua nyingine. Sasa mahesabu yanakuwa hivi. Niliwaambia hizi pembe tatu mbili zikiumana zinakuwa hivi. Hii inatoka juu, hii nyingine inatoka wapi? Chini, zinaumana. Utapata bila shaka nyota yenye pembe ngapi? Pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ngapi? Utapata pembe sita. Wateule wamepata vizuri. Lakini hii nyota ambayo sasa ukitengeneza ile bendera utapata hivi. Huku chini blue na huku nini? Wateule mnaelewa vizuri. Hii ni Daudi alitengeneza kwa njia ya ufunuo wa Roho. Alikuwa analeta mahesabu ya ukombozi wa mwanadamu. Wateule wanapata vizuri. Sasa hii bendera niliwaambia hivi, ukiangalia hapa utaona kuna pembe tatu kadhaa. Pembe tatu ya kwanza hii hapa, sawa eh? Hii hapa ya ngapi? Ya pili. Unapata vizuri? Hii hapa ya ngapi? Ya pili. Hii hapa ya ngapi? Ya tatu. Hii hapa ya ngapi? Ya nne. Hii hapa ya ngapi? Ya tano. Na hii hapa ya ngapi? Ya sita. Umeipata vizuri? Kwa hiyo utaona kuna pembe ngapi hapa? Pembe tatu, sita. Nikamwambia sita mara tatu utapata ngapi? 18. Yaani hizi pembe kuchukua hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ngapi? 18. Lakini hapa kati hapa kuna pembe tatu sita. Yaani hapa kuna pembe sita ziko hapa kati. Ya kwanza hii hapa, ya pili hapa. Hii hapa ya tatu, hii hapa ngapi? Ya nne, hii hapa ya tano na hii ngapi? 18 ukijumlisha sita utapata ngapi? Utawapata wale wazee 20 na ngapi? Na hapa kati bila shaka atakao amekaa Yesu peke yake kwenye mahesabu ya hiyo nyota. Umeiona hiyo nyota iliyokaa eh? Kwa hiyo nyota yenyewe inaleta hesabu ya 20 na ngapi? 24 katika mahesabu. Twende vizuri ili uweze kulipata. Sawa eh? Nazungumza habari ya bendera nini?
Bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani kule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Na huyu Mungu ndio huyu hapa nazungumza naye habari yake. Kakaa hapa katikati. Wateule mnaelewa vizuri? Kazungukwa katika mahesabu hayo. Ni siri za kifalme. Mungu mashuhuri sana. Kakaa katika mahesabu yake. Hapo katikati kajificha hapo. Sasa nikamwambia hivi, hii nyota ambayo yenye pembe sita, ambayo hii nyota ambaye ukizihesabu pia ndani yake kuna pembe tatu ngapi? Sita. Sita mara tatu 18. Ndani hapa kuna pembe ngapi? Sita. Sita na 18 unapata ngapi? 24. Lakini hii nyota ina pembe, yani yenyewe sasa ina pembe ngapi? Ina pembe ngapi? Pembe sita. Yaani yenyewe, yani ukiangalia ile umbile la nje, kwa sababu hii unaipata hapa, pap, huyo hapa, huyo hapa na meza hapa, sawa eh? Utapata pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ngapi? Zinapatikana pembe sita za nje. Sasa hizi pembe sita za nje hizi ambazo zimezunguka hiyo nyota ni mahesabu ya kiroho. Watu wanapata vizuri. Sasa unafanya hivi, fungua nyingine ndugu yangu. Niliwaambia hivi katika mahesabu ya ufunuo wa roho. Sawa eh? Niliwaambia hivi jana, tuliona kutoka kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Sawa eh? Tatu kwa tatu ya Agano la Kale, tatu ya Agano la Kale, tatu ya Agano Jipya. Tukaona nne ya Agano la Kale, nne ya Agano Jipya. Mnakumbuka eh? Niliwaambia hivi, nataka niunganishe ili tuingize kwenye kipengele cha leo. Niliwaambia hivi, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na mstari wa 15, Mungu alitaja majina makubwa matatu. Ya kwanza ni nani? Ibrahim. Pili nani? Isaka. Tatu nani? Yakobo. Bila shaka utapata ngapi? Tatu ya kwanza. Umenipata vizuri? Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa ngapi? 19. Yanatajwa tena majina matatu, sawa? La kwanza ni Baba, la pili ni Mwana, tatu nani? Roho Mtakatifu. Hapa pia kuna ngapi? Kuna tatu. Umenipata vizuri? Hii huku ni agano la Roho. Agano la nini? La Roho. Kwa nini lilianzishwa Agano Jipya? Na niwaambia Agano Jipya ni agano la Roho. Hii huku ni agano la kale ambalo tunaita ni agano la maumbo. Watu wamepata vizuri? Kwa hiyo utapata hivi, utapata tatu ya kwanza inatokea juu ya Agano Jipya. Agano nini? Utapata tatu ya pili inatokea wapi? Chini. Agano la nini? Agano la Kale, agano la maumbo. Sasa maumbo sawa yanatokea chini. Unapata vizuri? Ufunuo wa Roho unatokea wapi? Unatokea juu katika mahesabu. Ndio maana unamuona kwenye Agano la Kale Mungu anakuwa juu ya nguzo ya moto akileta hesabu zile zile. Kwa hapo utapata tatu kwa tatu, tatu na tatu unapata ngapi? 33. Mnanielewa vizuri hapa? Twende taratibu utalipata hilo. Mmelipata hapa? Fungua nyingine. Twende haraka kidogo ili tulipate. Sasa nikamwambia hivi. Ukisoma hiyo Mathayo 28, Mathayo nini? Mathayo 28 10 na ngapi? 19, sawa eh? Wanatajwa Baba, Mwana na nani? Na Roho. Sawa eh? Sasa tafsiri hii ya Agano Jipya ambalo ni ufunuo wa Roho na Agano la Kale, agano hili? Agano la Kale ambalo tunaita ni agano la maumbo. Agano la nini? Mungu alitumia maumbo kuchora. Sasa unapata hesabu hivi. Umeelewa vizuri? Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8 utapata tafsiri hii hapa. Umefuata vizuri? Fungua ndugu yangu hiyo ili tulipate kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Tusome ndugu.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye.
Hapo hapo. Naye Roho ndiye ashuhudia. Sasa tunataka kumjua kwanza kabla ya kuendelea, huyo Roho ni nani?
Fungua Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Naye Roho ndiye anayeshuhudia. Fungua Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Bwana basi Bwana ndiye Roho. Na kwa mujibu wa Biblia Bwana ni Yesu. Inathibitika pasipo shaka yote. Umeipata vizuri? Inathibitika pasipo shaka. Bwana ni nani? Bwana ni Yesu. Tulipata kidogo kwa sababu wako wageni ili waliweze kulipata hilo. Fungua kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. Twende haraka kidogo tulipate. Ndio ndugu.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Kwa hiyo pasipo shaka Bwana ndiye Roho. Ukichukua Wakorintho wa pili 3:17, ukitoa pale ukiiweka kwenye Wafilipi 2:10 na 11, pasipo shaka utajua huyo Bwana ni nani? Bwana ndiye Roho. Paulo alikuwa anawaambia watu wa mataifa, Bwana ndiye Roho. Huyo Yesu tunazungumza habari zake ndio huyo Roho, huyo Roho. Twende vizuri, tutalipata katika mahesabu. Umelipata vizuri? Bwana ndiye Roho. Tupate tena ushahidi mwingine kwamba Bwana ndiye, yani Yesu ndiye Bwana. Fungulia Biblia yako. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 12 na 13. Somee ndugu yetu, ili tupate, tunapounganisha hizi siri watu walielewe. Ndio. Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 12 na 13.
Basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ninyi mnaniita mimi mwalimu na Bwana, nanyi mnanena vema, kwa sababu ndivyo nilivyo. Niliwaambia hivi, Waebrania wana majina makubwa manne. Ukiona Biblia ya Kiebrania hii tulionayo, huwa narejea haya mambo. Biblia hii ni Biblia ya Waebrania, haikuandikwa na watu wa mataifa. Iliandikwa kwa ufunuo wa Roho na manabii wa Kiebrania na mitume wa Kiebrania. Umeelewa vizuri? Sasa kwenye Biblia ya Waebrania ukiona imeandika Bwana, ujue kwa Waebrania huyo Bwana ndiye Mungu wao. Yaani usijichanganye. Huyo Bwana ndiye Mungu wao. Ukiona Waebrania wanaandika, ukiona wameandika jina Masihi, yaani kwenye Biblia ya Kiebrania ukiona jina Masihi, ujue huyo Masihi ndiye Mungu wao. Ukiona kwenye Biblia ya Kiebrania wameandika jina Kristo, Kristo ni Mungu aliyevaa mwili, ujue huyo ndio Mungu wao. Wote mnanielewa vizuri? Ukiona Waebrania wameandika neno Yehova, Yehova huyo ndio Mungu wao. Kwa hiyo huyo Bwana, huyo Masihi, huyo Kristo, huyo Yehova ni mmoja. Ana majina tofauti kutokana na kanuni ya ukombozi. Umenipata vizuri? Ni mmoja. Yesu anawaambia nyinyi mnaniita mimi mwalimu na Bwana. Na ukitaka kujua shuhudi kwenye Agano la Kale, umenipata vizuri? Fungua Kutoka 20, twende haraka kidogo tulipate. 1 na 2. Ili tupate hii point ili tuweke hizi hesabu. Kutoka 20 1 na 2, ndio.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote. Mungu akusema tumenena maneno haya yote. Yaani Mungu mmoja anazungumza. Endelea ndugu,
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Mimi ni Bwana Mungu wako. Na ile Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa. Mungu imeandikwa M kubwa, U ndogo, N ndogo, G ndogo na U ndogo. Niwaambie kwenye Biblia ya Kiebrania ukiona Bwana na Mungu utakuta hivi, either Bwana imeandikwa herufi kubwa tu, Mungu inaanza na M kubwa, alafu zile zinazofuata zinakuwa ndogo. Huwezi kukuta kwenye Biblia ya Kiebrania imeandika Bwana na Mungu zote herufi kubwa, kwa sababu huyo ni mmoja. Wangeweka herufi hiyo nakili za kinabii, wangeweka herufi zote kubwa, maana walikuwa watu wangapi? Watu wawili. Bwana huyo ndiye Mungu. Nazungumza habari za Yesu.
Ndio ukisoma kwenye Agano la Kale unakuta wanamwandika Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akasema. Tupate tena uthibitisho mwingine ili watu walipate ili isikupite. Sawa eh? Fungua ndugu yangu. Fungua ndugu yangu ili tupate ili. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Sawa eh? Mstari wa 22, hebu tusomee.
Bwana Mungu akasema.
Hapo hapo. Umeona imeandikwaje hapo? Bwana Mungu akasema. Hii inazungumza ni kitabu cha Mwanzo. Fungua Mwanzo sura ya hiyo hiyo, amini sura ya pili. Unapata hapo? Anza mstari wa 18. Tusomee hapo.
Bwana Mungu akasema.
Unaona? Kote kinatajwa Bwana. Kwa nini? Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Kwa hiyo Waebrania ukiona wameandika Bwana ujue huyu ndiye Mungu wa. Sasa leo watu wa mataifa wanatenganisha kati ya Bwana na Mungu. Hapo ndio makosa yaliyofanyika na shetani amewagawia hapo. Umeelewa? Kwa hiyo tumeona hapa pasipo shaka. Umeelewa? Roho ndiye anayeshuhudia, na huyo Roho tumemwona, huyo Roho ni Bwana. Na huyo Bwana ndiye Yesu ambaye tunazungumza habari zake. Umeelewa? Kwa hiyo Roho ni Yesu. Watu wewe mnaelewa vizuri hapo. Huyo Roho ni nani? Yesu tunazungumza habari zake. Pasipo shaka yote. Rudi tena kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9, 10 na 11 ambayo jana tulisoma pia. Turudi hapa ili tulipate mahesabu haya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9, 10 na 11. Ndio.
Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ulioonywa na nani? Manabii walikuwa na Roho wa Kristo. Kwa nini? Kristo maana yake ni Mungu alikuwa katika ukamilifu. Umeelewa vizuri? Nazungumza habari za Yesu ili watu wamjue kwamba huyu Yesu ndiyo Roho. Sasa leo wanamtenganisha kati ya Roho Mtakatifu na Yesu. Shetani amewagawia hapo. Umenipata vizuri? Shetani kawagawia hapo na kawapata. Wanajaribu kumgawa Yesu na Roho Mtakatifu. Sasa maandiko yanasema hivi, nitawatumia msaidizi. Yes. Si Biblia inasema hivi? Eh? Wateule, si Biblia inasema hivi? Ndugu, fungua Biblia yako. Kuna mahesabu mengine lazima tuyasome katika ufunuo wa Roho. Tusitumie akili za kufaulu fizikia na chemistry. Kumbuka fizikia na chemistry haina ufunuo, bali unaisoma kama ilivyoandikwa. Na utayachukua maarifa kama yalivyo. Naomba ufungue kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16, sawa eh? Anza mstari wa 19. Sikilizeni vizuri. Mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Wateule, simesema Yesu alimtuma msaidizi. Barabara, sasa tunataka kujua huyo Yesu sawa ilikuwaje? Ndio watu wanashindwa kumuelewa Yesu. Sasa ukisoma Marko 16, 19 na 20 utajua Yesu ni yule Roho. Unapata vizuri? Kwani Yesu aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka msubiri ahadi ya Baba. Si Biblia inasema hivyo? Eh? Msiondoke Yerusalemu mpaka ahadi ya nani? Ahadi ya Baba itakayoajilia. Nataka hapo tuunganishe haya mahesabu alafu watu walipate, ili mtu asijichanganye na mawazo ya watu. Sawa eh?
Umepata hiyo? Fungua hapo hapo, umeiweka hiyo Marko, weka alama hapo kwa sababu tunarudi hapo. Fungua Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Sawa? Umepata hiyo? Anza mstari wa 6 mpaka wa 8. Tusome hapo.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Umesikia hiyo? Nanyi mtapokea nini? Nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Sasa nataka kujua huyu Roho Mtakatifu ni nani? Rudi sasa pale Marko 16, 19 mpaka 20. Hebu tusomee.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Sasa Bwana aliyowathibitishia wapi? Pasipo shaka Bwana alishuka siku ya Pentecost. Wateule mnaelewa hiyo? Si alisema atatuma Roho anaye msaidizi. Soma vizuri, rudia hiyo. Watu wanamshinda kumuelewa Yesu. Yesu ndio huyo Roho. Paulo anaambia Bwana ndiye Roho. Palipo na Roho pana uhuru. Sasa leo watu wanamtenganisha kati ya Yesu na Roho Mtakatifu. Rudia tena ile, anasemaje?
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Bwana akitenda kazi pamoja nao na akithibitisha kwa ishara na miujiza. Yesu alikuwa wapi saa hiyo? Yesu ndiye Roho Mtakatifu. Yesu ana majina yafuatayo wateule. Ni Mungu mashuhuri, nampenda sana. Ni fundi. Ni nani? Fundi mashuhuri. Yes. Chora mraba hapa, unaweza kuchora mraba hivi. Hapa katikati muandike nani? Yesu. Huyu umemwona huyu? Ambaye yeye ni Bwana. Sasa Yesu kuna wakati anajifunua kwenye kanisa kama Roho nani? Roho nani? Roho Mtakatifu. Ni huduma. Roho Mtakatifu ni huduma. Ni huyu tunazungumza habari zake. Huyu ndio huyu. Sasa anapoitwa Roho Mtakatifu, kwa nini anakuja na kipengele cha mtakatifu? Ili wewe upate hadhi ya kuitwa nani? Mtakatifu wa Mungu. Na ndio maana Roho Mtakatifu analeta ufunuo wa neno kwako ili wewe utubu dhambi urudi upate hadhi ya kuitwa nani? Mtakatifu. Ni roho moja. Hii ni Yesu. Yesu huyo huwa anaitwa kama Roho nani? Roho wa Kristo. Roho nani? Roho nani? Au maandiko mengine wanamuita Roho wa Yesu. Ni huyo huyo huwa anakaa chini ya mraba. Akiwa hapa huwa huyu Roho analeta msamaha wa dhambi kwa maana ya dhabihu ile iliyotokea pale Golgotha. Ni huyo huyo mmoja. Huyu hapa anajulikana kama Roho nani? Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Au maandiko yanamuita Roho wa Baba. Roho wa Baba. Ndio huwa anaambia Roho ni Baba. Yaani Baba ni Roho. Ni huyu. Akiwa hapa huwa sasa baada ya kuleta ufunuo, baada ya kuleta dhabihu ya msamaha, huwa anakuja huyo Roho akupe uzima. Maandiko yanasema waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana nani? Kwa hiyo huwa analeta cheo cha wewe uitwe mwana wa Mungu. Alafu huyu Roho huwa anakuja hapa juu kwenye mraba. Huwa anaitwa Roho wa Bwana. Roho nani? Ili alete ishara, maajabu, miujiza, uponyaji, ili kutimiza huduma.
Ni huyu Yesu Mungu mmoja. Watu wa mataifa wamepotoka. Paulo anawaambia huyo Bwana huyo ndio nani? Ndio huyo Roho huyu, Roho huyu, huyu, huyu ni mmoja. Hizi ni huduma za utendaji kumkamilisha mwanadamu. Kwa hiyo mnanielewa vipi? Tunarudi kwenye yale mahesabu. Rudi pale sasa kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Nitaka hiyo pointi watu waipate. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Ngoja Mungu ananiambia kabla hatujaenda ili wengine walipate. Kuja hapa hivi. Ukitaka udhibitisho wa mambo haya, yako maandiko ambayo yanathibitisha, sawa eh? Kunja vizuri. Hivi hapa hivi. Ukitaka kujua haya mahesabu, unapata vizuri? Hapa Roho wa Kristo au Roho wa Yesu. Fungua, sawa eh? Yaani andika. Mtu anaweza kaandika akasoma kwa wakati wake. Hapa andika, chukua waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9 wa 10 na 11. Unapata vizuri? Chukua Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 7. Utapata jawabu la hapa. Sawa eh? Unapata vizuri? Yes. Hapa Roho wa Mungu huwa pia anajulikana kama Roho wa Mungu, fungua Warumi. Yes. Yes. Hapa nazungumza udhibitisho wa kimaandiko ili uweze kuyapata. Nimesema hapa andika Roho wa Kristo au Roho wa Yesu. Unaipata kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9 wa 10 na 11. Hapa tunakuja kwenye, au hapa pia unaweza kupata Matendo ya Mitume 16:7. Hapa kwenye Roho wa Mungu au Roho wa Baba. Sawa? Chukua Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 hapa. Sawa? Twende haraka kidogo ili ulipate. Andika hapo Warumi sura ya 8, sawa eh? Nataka mlipate hilo. Warumi 8, sawa eh? Warumi 8 mstari wa 14, sawa eh? Chukua Warumi 8:14. Umepata hiyo? Narudia tena. Naenda haraka kwa sababu sio somo, nimeingiza tu kitu hapa. Nimesema tunathibitisha kimaandiko, mtu anaweza kaenda kasoma kwa wakati wake. Huyu Yesu anaitwa Roho wa Kristo, ni huyo huyo mmoja. Unaweza kuipata, sawa eh? Kwenye Matendo ya Mitume 16:7. Unaweza kuipata kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, yaani wa 9 wa 10 na wa 11. Utapata jawabu kwamba huyu anajulikana kama Roho ni Roho wa Kristo. Unapata vizuri? Tunakuja hapa kwenye mkono wako wa kushoto kwenye huu mraba. Yesu huwa anajulikana kama Roho wa Mungu. Umepata vizuri? Unaipata kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Lakini pia huwa anajulikana kama Roho wa Baba. Umepata vizuri? Roho wa Baba unaipata kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 20. Umepata vizuri? Huwa anajulikana kama Roho wa nani? Roho wa Baba. Sawa eh? Au Roho wa Mungu. Pia hii unaweza kuipata kwenye Warumi pia. Warumi sura ya hiyo tumeshaitaja. Kwenye Roho wa Bwana unaweza kuipata hapa. Fungua Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 4. Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18. Andika hapo Roho wa Bwana. Na pia unaweza kuipata kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 61. Sura ya ngapi? 61. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 61. Utaona Mungu anataja kanuni zake katika mahesabu yale ya michoro yake. Sawa eh? Nabii Isaya sura ya 61 tunaihakiki kabisa kwa ajili ya mahitaji ya watu ambao wanafuatilia. Unapata vizuri? Kwa hiyo utaona Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza. Hapo utaona anasema hivi.
Luka sura ya 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Alafu inataja kazi atakazozifanya. Isaya anatabiri kwamba atakapokuja Roho ya Bwana itakuwa juu yake kuonyesha ishara ya miujiza na uponyaji. Unapata vizuri? Lakini anapoitwa Roho wa Kristo, kwa nini Mungu alipovaa mwili lengo lake alete dhabihu? Ndio maana anakaa kwenye eneo la dhabihu. Umenipata vizuri? Roho wa Mungu analeta wewe ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema waongozao na Roho wa Mungu ni wana nani? Roho wa Bwana ili akupe miujiza. Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ana kazi moja kubwa. Moja ni kuleta ufunuo ili wewe upate imani ya imani ya Yesu, ili utubu dhambi, ili uweze kupata msamaha wa dhambi. Ni Mungu yule yule wakati wote amekuwa akidhibitika hivyo. Sasa leo watu wanamtenganisha kati ya, niwahi kumuona na kusikia nabii mmoja anasema kwamba kuna Roho wa Mungu, anasema kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho wa Mungu, alafu kuna Roho wa Yesu. Umepata vizuri hapo? Huo ufalme umefitirika. Hatuna roho tatu ndani ya ufalme. Roho ni moja tu. Mungu ni roho mmoja. Hapa ni Yesu nazungumza habari zake. Ndio maana anaitwa kwa anwani roho, anaitwa Yesu Kristo. Kristo ni mwili ambao yeye aliuchukua kufanya dhabihu. Alipomaliza huyu Mungu akarudi katika ufunuo wake wa roho. Alafu mwili tunaitwa sisi kwa njia ya ufunuo wa ujumbe wa saa ili turudi kumuunga Mungu, ili Mungu aitwe nani? Emmanuel, Mungu pamoja na zamani Yesu anazungumza habari zake. Ni mahesabu yake yale yale. Za maandiko anasema hapa, tumesoma ile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Ulipata vizuri? Sura ya 5 mstari wa 7 na 8. Anasema sawa, Roho ndiye anayeshuhudia. Nilitaka hilo mlielewe. Huyu Roho anayeshuhudia ni nani? Ni nani huyu? Yesu ndiye anayeshuhudia. Anashuhudia nini? Anashuhudia mahesabu kutoka kwenye maumbo kuja kwenye ufunuo ni ufunuo wa Roho, pasipo kuongeza chochote wala kupunguza. Ndio hiyo point nataka tuipate. Rudi pale ndugu yangu. Twende vizuri hapo ulipate. Fungua nyingine. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Umeipata eh? Yes, hebu tusomee tena pale.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Naye Roho ndiye anayeshuhudia. Endelea.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Sikia hapo. Huyo Roho, huyo nani huyo? Huyo Roho ndio nani? Ndio nani huyo? Umeelewa vizuri hapo? Huyo Roho ndio nani? Kweli ni neno la Mungu au wazo la nani? Lililotokana na huyu nani? Umeelewa vizuri hapo? Yesu anawaambia mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hiyo mnaelewa vizuri? Sasa njia inatoka wapi? Njia ni ufunuo wa Roho. Umeelewa? Kweli inazaa kwa sababu utimilifu wa kupokea neno la Mungu linaleta msamaha wa dhambi. Uzima manake yeye huyu Roho huyu anayeleta imani kwa njia ya ufunuo, anayeleta msamaha wa dhambi, huyu Roho lazima atakupa nini uzima? Ni Mungu mmoja, Yesu. Nazungumza habari zake, sio miungu watatu. Ndio Yesu akamwambia mimi ndio njia, mimi ndio kweli na mimi ni uzima. Alafu akamwambia mtu haji kwa Baba. Hapa ndiko wanatheolojia walikopotoka. Niliwaambia Baba ni roho, ni nani? Ni roho. Na baba maana yake hakuna, yani mtu hawezi kuita baba kama hana watoto. Ana nani? Baba maana yake ni maskani ya uwepo wa familia. Sasa Yesu anamwambia mtu haji kwa baba, mtu haji kule kwenye maskani yangu ya mimi pamoja na watu wangu. Ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ili yeye apate hadhi ya kuitwa baba. Ni Yesu yule yule mmoja. Umetupata vizuri hapo? Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo nisingaliwaambia.
Sababu naenda kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi mwe niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia sisi hatujui uendako, twaijuaje njia? Akasema, akamwambia sikiliza Tomaso, mimi hapa ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwenye maskani ya uwepo wangu pamoja na watu wake. Nyumba ya baba yake. Baba ni roho, na baba huyu roho ana makazi mangapi? Roho kakaa katikati, huku kuna simba, hapa nani? Ndama, hapa mwanadamu, na hapa ta. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, la sivyo nisingaliwaambia. Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ezekieli 1 mstari wa kwanza mpaka 27. Mtu hawezi kuja hapa isipokuwa kwa sababu mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Twende vizuri utalipata hiyo. Laiti mngelinijua mimi, mngalijua Baba. Tangu sasa mnamjua tena pale. Sasa walimuona wapi Baba? Baba ni roho, roho haionekani, lazima ichukue umbile ili aweze kuonekana mbele za watu. Ni Yesu anacheza michezo yake mashuhuri kabisa. Umenipata vizuri? Watu wakopotoka kwa sababu wanatumia maakili mengi sana ya kupewa madigrii na kila aina. Umenipata vizuri? Mnanielewa teule? Twende vizuri utalipata, ili lazima turudi pale katika mahesabu ili tulipate. Endelea sasa pale, Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana 5:7 mpaka 8. Hebu rudi tena pale.
Kisha kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Anasema nabii wa Bwana, Roho ndiye ashuhudiaye, na huyo Roho ndio kweli. Hivi unanielewa? Alafu anarudi kwenye michoro, anaambia wako watatu mbinguni wanashuhudia, na wako watatu duniani wanashuhudia. Wanaoshuhudia mbinguni anasema yuko Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sasa nauliza swali, Baba ni jina? Neno ni jina? Yaani leo tukisema neno, neno ni jina, na Roho Mtakatifu ni jina. Kama ni jina basi tutoe pepo sasa kwa jina la neno na kutoa pepo, uone pepo atatoka. Hizi ni siri za kinabii zilifichwa. Nabii alikuwa anaita haya mahesabu unaona hapa kwenye bendera. Umenipata vizuri? Fungua nyingine mpya. Umenipata vizuri? Ili myapate katika mahesabu. Sawa eh? Twende haraka kidogo. Umeona wako watatu mbinguni washuhudiao. Baba, Neno na nani? Sasa nataka tulete mahesabu ili ulipate mteule wa Bwana. Wako watatu washuhudiao mbinguni. Sasa niliwaambia Biblia ikiandika neno mbinguni, usifikiri kila neno mbinguni kwenye Biblia ni kule Bwana alipo. Na hapa ndiko watu walikopotoka. Sawa eh? Ndiko watu walikopotoka. Wao wanafikiri kwa neno mbinguni ni kule juu tu. Ni Biblia ilificha siri. Fungua Yeremia 34:20 ili tulipate kidogo. Fungua Yeremia 20, I mean 34:20. Twende haraka kidogo. Ndio.
Mimi nitawatia katika mikono ya adui zao na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao, na mizoga yao itakuwa ni chakula cha ndege za mbinguni.
Aya, sasa niwaulize hapa, chakula cha ndege wa mbinguni. Sasa neno pale linasema mbinguni wako watatu wapi? Biblia inapoandika siri, manabii walikuwa wanaandika wanajua kabisa Mungu anajua manabii wake watatembea kwenye zile siri zake na kuelewa mahesabu.
Niliwaambia hivi, mbingu ziko tatu. Ziko ngapi? Mbingu ziko tatu. Iko mbingu ya kwanza, iko ya pili na iko ya ngapi? Ya tatu. Ndio maana leo makanisa ya Kiprotestant na makanisa ya kidini na makanisa ya Kipentekoste wanasema kuna mbingu ya kwanza, ya pili. Wakati wanaomba sasa kuna mbingu ya kwanza, ya pili, wanaenda mpaka ya saba. Unawauliza, nipeni andiko ambalo linataja kuna mbingu tatu, mbingu saba. Hawana. Huwezi kulipata. Bila shaka ni ibilisi amepenya hapo. Mbingu ziko tatu tu. Tatu tu. Mbingu ya kwanza, ya pili, ya ngapi? Kutoka hapo ulipo kwenye kichwa chako hapo kwenda kwenye hiyo horizon ni mbingu ya kwanza. Kutoka pale kuna ya pili. Kutoka pale iko ya ngapi? Ziko tatu tu. Na tutathibitisha kwa sababu kuna wageni hapa ili waweze kulipata. Fungua ndugu yangu. Biblia inathibitisha mambo haya. Fungua kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ya 9 mstari wa 6. Twende haraka kidogo. Nehemia sura ya 9 mstari wa 6. Nehemia 9:6. Soma, soma, twende haraka.
Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu.
Hapo hapo. Nehemia anamwambia Mungu, wewe Bwana, sawa, ulifanya mbingu ya kwanza, alafu mbingu za ziko ngapi? Saba. Wanatoa wapi? Twende taratibu, tutalipata hilo katika mahesabu. Sasa lazima turudi pale neno mbinguni wako watatu tulipate kwa usahihi ili tulete haya mahesabu. Sawa eh? Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14. Somea hapo pia. Lazima maandiko mawili au matatu yalete jawabu moja. Ndio.
Tazama, mbingu ni mali za Bwana,
Hapo hapo. Tazama mbingu, mlipata ile ya kwanza hii ni mali ya Bwana, eh?
Mungu wako na mbingu za mbingu.
Rudia tena.
Tazama, mbingu ni mali za Bwana
Tazama mbingu ni mali za Bwana, eh?
na mbingu za mbingu.
Na mbingu za mbingu. Ziko ngapi? Ziko tatu. Hivi mnanielewa vizuri hapa? Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 27. Hebu tusome haraka. Twende haraka kidogo. Ndio.
Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu.
Ziko ngapi hapo? Wa mashahidi wangapi hapo? Sio watatu huyo. Ni wanne huyo. Musa anasema jambo lile. Ezra kwenye Nehemia, kwa sababu yule Nehemia 9:6 alikuwa ni Ezra anaomba. Anasema jambo lile lile. Wote wewe mnaelewa vizuri. Haya, fungua waraka wa pili wa Korinto, Paulo. Paulo anazungumza waraka wa pili wa Korinto sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu tusomee.
Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mbingu ziko ngapi? Sasa saba watu wa mataifa mmetoa wapi? Waebrania hawakuona hicho kitu. Mmenielewa vizuri? Tatu hizo hapo. Sasa maandiko yanaposema wako watatu mbinguni. Sasa watu wakachukua wakasema kule juu mkakaa katikati mkono wa kuume kakaa mwana, alafu huko kakaa nani? Roho Mtakatifu. Wamepotoka. Ni mahesabu tu ya kiroho walipoteza. Mbingu ziko tatu. Wako watatu mbinguni. Namba moja. Nani? Niliwaambia kwenye Biblia ukisoma neno baba, rejea kwenye maumbo. Baba wa maumbo ni Ibrahim. Baba wa roho ni nani? Ni Yesu. Hivi mnanielewa vizuri? Twende taratibu ulipate wateule, tunazungumza na dunia hapa. Ukiona Biblia imetaja baba, wewe rejea tu. Baba wa maumbo ni nani? Ni Ibrahim. Baba wa imani. Baba wa roho ni nani? Ni Yesu. Kutoka ili upate agano la kale na agano jipya lina baba wa umbo na baba wa nini? Wa roho. Kuleta mahesabu yale yale. Ndio maana leo unakuta njoo ndugu Gaspar. Umemwona huyu? Wewe ndugu yangu unaitwa nani? Gaspar nani? Jonathan nani? Umeona huyu? Anaitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa. Kwa nini Jonathan? Kwa nini Jonathan imekaa katikati? Ni anwani ya haki ya umiliki wa nini? Wa mwili. Kuna mtu Mungu alimtumia kuzalisha mbegu kutokea kwa huyu mtu. Lazima yule apate ile anwani ya uwepo wake. Mnapata vizuri? Mnanielewa teule? Sasa huyu hapa ana baba wa umbo. Baba yake wa umbo ni mfano wa agano la kale la maumbo. Alafu huyu hapa ana baba wa roho. Baba wa roho ni Yesu. Ili kupata agano la kale na agano jipya. Ndio maana leo nawaonya wahubiri wa ulimwengu leo. Wanajiita mababa wa imani. Mnapata vizuri? Wanaitwa baba wa kiroho. Hakuna andiko hilo kwenye Biblia. Maana wanaanzisha agano la tatu. Na hilo agano bila shaka ni kuzimu. Mababa wako wawili tu, baba wa umbo na baba wa kiroho ambaye ni Yesu. Kupata agano la kale na agano jipya. Ndio maana Yesu akawaambia, msimwite mtu baba duniani isipokuwa baba yako wa umbo na yeye Yesu, ili kutengeneza agano la kale na agano jipya. Ukiweka baba mwingine, manake wewe sasa unatengeneza agano la ngapi? La tatu. Na hilo bila shaka ni kuzimu. Bwana akaniambia waambie wahubiri wa dunia waache kuitwa mababa kwenye kanisa. Baba wa kanisa ni mmoja tu, ni Yesu. Ndio mnanipata vizuri? Naelewa vizuri? Kwa ukiona baba, rejea tu wa umbo ni Ibrahim, wa roho ni nani? Yesu. Wako watatu mbinguni. Wa pili anasema nani? Kuna nani? Kuna neno. Huyu baba huyu wa roho akachukua umbile akaja dunia, na alikuja kwenye anguko la Adamu. Na hili ndio wazo la, na hili wazo linatoa msamani. Msamani wa dhambi. Twende taratibu tutalipata. Alafu anasema tatu, roho nani? Roho Mtakatifu ataleta nini? Yesu anamwambia mimi ndimi njia, kweli na nini? Mtu haji huku kwenye yale maskani isipokuwa kwa mimi. Leo watu wanasema kwa tatu. Sasa angalia hapa. Kunja ndugu yangu hapa. Sio wanasema wako watatu mbinguni eh? Sasa niwaulize swali. Niwaulize tu swali la kimaharifa. Sawa eh? Kwani Yesu alipomaliza huduma yake hapa baada ya kutoa ile dhabihu pale msalabani, maandiko yanasema alipokuwa msalabani, roho yake ilipoacha mwili, pazia la hekalu lilipasuka. Pazia nini? La hekalu likafanya? Likapasuka. Sasa angalia hivi. Weka vizuri kidogo. Kaa sawa. Niliwaambia hivi, hekalu la Yerusalemu lilijengwa hivi.
Unaweza kufanya hivi. Alafu huu ni uwanda wa nini? Ni kama hema lile la jangwani, lilikuwa na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza, ya pili, ya ngapi? Sawa? Huu uliitwa uwanda wa nje. Uwanda wa nini? Uwanda wa nje. Huu hapa iliitwa patakatifu pa kawaida, na hapa ilikuwa patakatifu patakatifu. Hapa kulikuwa na pazia la hekalu. Huku alikuwa anaenda kuhani mkuu mara moja tu kwa mwaka. Ilikuwa ni mwezi wa saba, mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi. Yesu akiwa msalabani, roho inaacha mwili. Sawa eh? Pazia la hekalu likapasuka. Nalipata nzuri hapo. Kwa nini Yesu wakati anatembea na mitume wake, Yesu alichokifanya aliwapa kwanza imani. Kasome Biblia yako yote, Mathayo Mtakatifu, Marko, Luka na Yohana. Mafundisho makubwa Yesu alikuwa anawafundisha mitume ni imani. Hivi unanielewa vizuri? Pili, Yesu alichokifanya alikuwa anafuta hatia za dhambi kwa njia lile neno, na utimilifu wa lile neno aliufanya msalabani. Unanielewa vizuri? Tatu, ilibidi lazima roho iingie ndani ya mitume, na ile roho lazima iache mwili wa Kristo. Ndio maana ulipoacha ule mwili tu, ile roho ikaja ikapasua, kuonyesha kwamba tayari mambo mangapi? Matatu yatafanyika ili mwanadamu apate wokovu. Na hii ilifanyika kwa mfano wa mbingu. Hii ilikuwa ni mchoro wa maumbo, ilikuwa ndio mbingu ya kwanza. Hii ni mbingu ya ngapi? Ya pili. Na hii mbingu ya ngapi? Kule patakatifu patakatifu Musa aliweka kiti kimoja cha rehema. Mnaelewa? Suleiman akaweka kiti kimoja cha rehema akiwaonyesha watu ili uende kwa mfalme kutakuwa na hatua tatu kuelekea zile hatua nne za ufunuo wa Roho. Za maandiko nabii anawaambia wako watatu mbingu. Wapi? Mbingu ya kwanza hapa tulipo, imani. Pili, samaha. Tatu, utafika kwa Bwana. Mnanielewa vizuri hapa? La nne, ukiwa na Bwana umepata mamlaka. Umepata vizuri? Ni Yesu, unazungumza habari za Yesu. Sasa maandiko yanasema wako watatu wapi? Juu. Yesu anawaambia kwenye Mathayo 28:19. Ame basi mkawabatize kwa jina la Baba, rudi Baba nani? Ibrahim, imani. Mwana nani? Neno la msamaha dhambi. Tatu, Roho Mtakatifu. Maandiko yanataja ni siri za ufalme. Watu wale mnaelewa vizuri hapa? Mmeona hizi hesabu hapa? Na ndio maana wakati ule Musa alikuwa anafanya hivi. Wale wasomaji wa Biblia mnaelewa. Musa alikuwa anafanya hivi, ile hema ya jangwani. Musa alikuwa anatoka huku, anapita hapa. Hapa kulikuwa na sitara hapa, sawa eh? Anapita hapa anakuja hapa. Musa alikuwa anapita hapa hapa anakuja wapi? Sasa Musa alikuwa nabii wa Bwana. Yeye alikuwa anaitwa tu na Mungu, anambia ingia ndani sema na wewe. Musa alikuwa anaenda tu. Lakini Haruni alikuwa haendi huko, alikuwa anaenda mara moja tu kwa mwaka. Musa alikuwa anapita tu. Akiitwa na mfalme akija huko anazungumza naye. Sasa maandiko yanasema Musa alipokuwa akitoka, akifika hapa mlangoni hapa, Musa alikuwa akisimama, alafu anawabariki watu. Wakati huu Waebrania wote wamezunguka kule jangwani, wamezunguka ile kwenye ule uwanja wa nje, uwanda wa nje, wanasubiri. Alafu Musa ndio alikuwa akiwabariki watu. Haruni akienda kwenye kufukuzia uvumba, akirudi anawabariki watu. Akitoka kwenye ile dhabihu ya mwaka, sawa? Anarudi hapa anawabariki watu. Watu wengi mnaelewa vizuri. Bwana aliniambia mchoro huu niliuchora kwa ajili ya unyakuo. Yesu alipomaliza huduma yake duniani, alitoka mbingu ya kwanza akaipasua, akatoka akapasua mbingu ya pili. Umeipata vizuri? Yaani hii alipasua ya kwanza, akapasua ya pili, akapasua ya tatu, alafu akaenda akakaa kwenye kile kiti cha Yesu. Kwani tayari alikuwa amepata vianda vingapi? Yeye ni Mungu Roho, mzaliwa wa kwanza kati ya vitu vyote katika roho, akaja katika mwili akachukua chanda cha pili ili awe mzaliwa kwa kwanza kwa ajili ya lugha ya maumbo. Alafu akaenda akakaa hapa. Alipokaa hapa, Ezekiel anamuona kwenye kiti kile moja. Ufunuo sura 4 Yohana anamuona nani? Sasa anauliza watu wa mataifa watatu waliotoa wapi? Twende taratibu utalipata mahesabu haya. Watu wewe mnaelewa vizuri hapa.
Azungumza habari za Yesu, Mungu mashuhuri, kwa uchumbe wake mashuhuri kabisa wa bendera ya Israeli. Ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yani ule mraba wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Na huyo Mungu ni mmoja ambao anazungumza habari za Yesu. Unanipata sio? Umeona hii? Za maandiko yanaposema wako watatu mbinguni, Mungu alikuwa anaonyesha kwamba ili uende kwake lazima upite hizi hatua kuelekea kwenye ule mchoro wa mraba. Kwa sababu ukishampata Yesu umepata mamlaka. Akikusamehe dhambi, yaani akikupa imani ambayo ni ufunuo wa Roho au akili ya Roho. Pili, anakupa msamaha. Tatu, Roho Mtakatifu. Nne, maana yake utakuwa naye wewe utapata mamlaka. Ni Mungu mmoja ambaye anazungumza habari za Yesu. Mungu mashuhuri wewe. Watu wewe mnaelewa vizuri? Ni Yesu tunazungumza habari zake. Ni Mungu mashuhuri sana, bingwa ufunuo. Sasa anasema wako watatu mbinguni. Endelea hiyo. Tusome sasa hiyo waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 sasa.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu.
Sasa niwaulize, Roho ni jina, maji ni jina, damu ni jina la mtu. Mungu hazungumzi lugha ya nini? Wako watatu washuhudia duniani. Akasema kuna roho mbili, nani? Damu na nani? Na maji. Sasa niwaulize hawa watatu wanaotajwa hapa, sawa, ni nani? Fungua nyingine ndugu yangu, twende haraka kidogo. Yes. Twende hivi ulipate mteule, lisikupite, sawa eh? Lisikupite ili ulipate. Sasa anasema wako watatu mbinguni, unachora ile. Mlipata ile? Ufunuo wa Roho huo, sawa eh? Unatoka juu na imani mbili, msamaha nini? Msamaha wa dhambi, tatu nini? Roho Mtakatifu au uzima. Unaona hivi vinatoka juu. Chini lazima ije kanuni ya mau. Sasa huku chini unachora hivi. Tu. Anasema huku chini huku nimeweka anwani nyingine ya ukombozi. Niliwaambia hivi, mwanamke akichukua mimba leo wakati miezi 9 imetimia, na watu wengi huwa hawajui kwa nini miezi 9. Kwa nini miezi 9? Unafahamu kwa nini miezi 9? Kwa nini mimba miezi 9? Kila kitu unachokiona ni biblical. It's a prophecy. Yesu alimaliza kila kitu. Kwani wakati wa Nuhu, kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha Nuhu vilipita vizazi vingapi? Vizazi 10, sawa eh? Alafu Nuhu na wenzake wanaokolewa. Namba 10 ni namba moja, wakaokolewa. Kwa sababu 1 mpaka 9, niwaambia namba 9 ni namba kenda, kenda maana yake ni mwisho. Sasa mtoto anakaa tumboni la tumbo la mama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, nini hiyo? Kenda. Anapozaliwa anazaliwa kwenye mwezi wa ngapi? Wa 10, na huo 10 ndiyo mmoja. Siku ya kwanza inahesabika. Hivi mnanielewa? Ni Yesu tunazungumza habari zake. Mnanielewa wateule? Sasa anapo mtoto yule sasa kashamaliza 9 kenda, lazima afanye tukio la kinabii ili kuleta siri za ufunuo wa Roho, kuleta hesabu ya mra wa ile bendera. Ndio maana kwamba ile bendera ndio haya mahesabu tunayatafuta, ndio haya hapa. Kwa nini Yesu akiwa msalabani alifanya vitu vingapi? Maji, damu na nini? Roho Mtakatifu. Yesu anapoleta jambo kwenye kanisa analeta imani, msamaha dhambi nani? Ndio maana akamwambia mimi ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Taratibu. Sasa mtoto akitaka kuzaliwa mnafahamu. Cha kwanza mtoto ndani anasukuma. Tayari amemaliza kenda imeisha tayari. Tayari anatakiwa atoke, hesabu zika. Lazima apige, sukume, yai linapasuka. Itatoka kwanza maji. Pili, anasukuma, damu itatoka.
Tatu mtoto anafanya vitu vingapi? Sasa nabii anamwambia viko vitatu mbinguni. Yaani maana yake nini? Ukitaka kwenda mbinguni soma habari ya wapi? Ya duniani. Ukiipata mahesabu yako utapata wapi? Ya juu. Watu wakasema juu wako watatu wamekaa. Mungu anazungumza kitu kingine kabisa katika mahesabu ya ufunuo. Mlipata vizuri? Maji, damu na nini? Na uhai. Kwa sababu mtoto akitokea anapata nini? Ni uhai umetoka. Ambao hapo utapata tatu na huku ngapi? Tatu kujumlisha tatu utapata ngapi? Tatu na tatu utapata ngapi? 33. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Tunazungumza habari za ufunuo wa Yesu. Huyu ni roho. Huku nini huu? Kuleta agano la kale na agano nini? Jipya. Ndio nawaambia hapa kwenye tunakoishi sisi ni unabii, hakuna kipya. Yesu alimaliza. Ndio maana mtoto akizaliwa anazaliwa kwenye mwezi wa 10, anaangukia kwenye mwezi wa ngapi? Wa 10, na wa 10 ule anaanza moja. Ni sawa sawa na kizazi cha Nuhu, cha kwanza mpaka cha 9, cha 10 kikaangukia kwenye ulimwengu unaofuata. Na mtoto anakuwa tumboni. Sawa? Anakaa 9 kimalia anaangukia kwenye ulimwengu huyu. Kwa hiyo anatoka kwenye ulimwengu A anaangukia kwenye ulimwengu B. Ni mahesabu tu. Hivi mnanielewa? Tunaleta haya mahesabu ili uelewe vizuri. Tunazungumza habari za mfalme Yesu Mungu mashuhuri. Kwa hiyo nabii anasema wako watatu mbinguni. Sio kwamba kuna mmoja akakaa katikati mmoja. Hakuna, mahesabu yote yanaonekana. Tumeona Musa anaweka kitu kimoja cha rehema. Tunaona Suleiman anaweka kitu kimoja cha rehema. Tunaona Yohana anaenda mbinguni anamuona mmoja ameketi. Ezekiel anamuona mmoja. Watu wa mataifa wametoa wapi? Watatu wametoa wapi? Kuna mahali walipotoka. Kuna mahali walikosea. Wanachukua andiko za Yesu alipotoka akaenda akaketi mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mamlaka, uweza au nguvu. Na hii kwa mujibu wa Zaburi sura 17 mstari wa 7, Zaburi sura 21 mstari wa 8. Unapata vizuri? Pia unaweza kupata kwenye Kutoka 15:6, na yako maandiko mengi yanathibitisha kwamba mkono wa kuume ni uweza, ni nguvu. Sawa? Kwa Yesu alirudi kwenye nguvu zake za udhihirisho wake, nguvu zake za uwepo wake. Kwa sababu alipokuja duniani alikuwa dhaifu. Kwa nini? Alibeba maisha ya kiudhaifu ya mwanadamu ili atengue zile formula za udhaifu ili wewe uwe na nguvu. Ndio maana akasema ufalme wa mbinguni toka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu nao wenye nguvu. Nguvu hiyo ni ipi? Nguvu ya ufunuo wa Roho, sio nguvu ya kubeba mawe. Nguvu ya ufunuo wa nini? Wa Roho, kupata hizi hesabu, kuyapata hiyo ndio nguvu ambayo Mungu anazungumza habari zake. Wote wewe mnanielewa? Umeona wako watatu hapa, kule juu wako watatu. Ni hatua za kwenda kwa Bwana. Sasa nikawaambia hivi, kunja sasa. Nikawaambia hizi pembe tatu hizi mbili, ya kwanza inatoka juu na ya pili inatoka chini. Hizi pembe tatu ni nini? Ni mraba. Ni nini? Unachukua mraba unachora hivi. Tap tap tap. Ukiupasua hapa hivi, utapata pembe tatu ya kwanza na ngapi? Moja inatoka juu, nyingine inatoka wapi? Hii geuze itoke chini, hii geuze itoke juu. Bila shaka utapata ile nyota pembe ngapi? Kwa ile pembe sita, ile nyota ile umana, hii pembe tatu ya juu na ya chini ilipoumana, Mungu aliitoa kwenye mraba wa damu. Aliutoa kwenye nani? Mraba wa damu. Ndio maana akawaambia wako wanatokea juu na watatu watokea wapi? Chini, kutengeneza mraba moja. Watu wakaondoka na mafundisho yao, sasa wako watatu kule wamekaa, mmoja akakaa hapa hapa. Wao sio prophets, sio manabii. Huwezi kulipata Biblia kwa njia ya akili ya kusoma darasani. Lazima ije kwa njia ya ufunuo. Yesu alinipa hizo hesabu. Sasa ukipasua unapata pembe ngapi hizo? Wateule. Ukikata katikati unapata pembe tatu ngapi? Mbili hizo hapo. Tuigeuze moja itoke juu, nyingine itoke wapi? Chini. Utapata mahesabu yale yale ambayo ni Mungu asiyebadilika katika mahesabu. Sasa watu wakasema wako watatu kule juu, kumbe Yesu anazungumza kitu kingine kabisa katika ufunuo. Wateule mnanielewa vizuri? Ambao tatu ya juu na tatu ya chini. Ukichukua tatu na tatu unapata ngapi?
33. Ukijumlisha utapata ngapi? 6. 6 ni namba ya uwepo wa ulimwengu huu wa anguko. Niliwaambia hivi, Adamu na Mungu waliishi utawala wa miaka 1000. Mlipata vizuri? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Siku ya saba Mungu akastarehe. Na siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Na miaka 1000 kwa siku moja. Sawa sawa na waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8. Ule ulikuwa ni ulimwengu usio wa anguko. Adamu alipotenda dhambi baada ya ulimwengu ule usio wa anguko, akaangukia kwenye ulimwengu wa anguko, ndio huu tulionao leo. Unaitwa ulimwengu wa anguko. Sasa Mungu alitabiri ulimwengu wa anguko utadumu kwa muda wa miaka mingapi? 6,000 au siku 6. Baada ya hapo ataustopisha. Akiustopisha, Mungu atakachokifanya ataurejesha ulimwengu ule wa Adamu, ule ambao haukutokana na anguko, ili Mungu na Adamu wawe kitu hiki kimoja, warudi kule walikotoka. Na ndio maana Biblia inasema mwisho, Mungu anaujua mwisho tangu mwanzo. Kwa nini? Mwisho ni mwanzo na mwanzo nini? Ni mwisho. Wateule mnanipata vizuri hapa? Twende taratibu. Kwa hiyo utapata huku 3 na huku ngapi? 3 na 3 utapata ngapi? 3 kujumlisha 3 6. 6 ni namba ya uwepo wa nini? Wa ulimwengu huu ambao niliwaambia kutoka Adam mpaka Nuhu miaka 2000. Kutoka Nuhu mpaka Kristo miaka 2000. Kutoka Kristo mpaka hivi leo tunavyoongea miaka mingapi? Ukijumlisha 2000 kujumlisha 2000 kujumlisha 2000 unapata ngapi? 6,000. Chukua 6,000 gawanya kwa 1000. Utapata siku ngapi? Siku 6. Sasa niwaulize swali, kuna siku nyingine tena mbele tukiwa kwenye maisha haya, mfumo huu wa anguko? Hakuna. Ndio maana wasomi wa ulimwengu wamekuja na kitu wanaita milenia mpya. Walisema dunia ilipoingia mwaka 2001 ulimwengu uliingia kwenye milenia. Ni shetani anawadanganya watu wa mataifa. Hakuna milenia mpya wangali watu wakiwa kwenye mwili huu, kwenye hali hii. Milenia mpya inayozungumza ni utawala wa miaka 1000 ule ambao Mungu aliishi na Adamu, ambao Mungu anaurejesha ili kupata ile mwisho mwanzo na mwanzo nini? Mwisho. Yesu anarudi kule alikotoka akiwa na Adamu wake. Ndio mnapata vizuri hapa. Ni mahesabu. Na kwa nini Mungu alifanya hizi hesabu? Kwa nini analeta 3 juu 3 chini iliyotokana na namba 4? Alifanya hivi kuficha siri yake. Alificha mahesabu. Niliwaambia hivi, fungua nyingine hapo. Niliwaambia jambo moja hapa ulipate kidogo katika mahesabu. Sawa eh? Ili wewe uweze kulipata vizuri. Niliwaambia hivi, kwenye utawala wa miaka 1000 ule wa kwanza ambao Adamu aliishi na Mungu, Adamu alikuwa na mambo makubwa yafuatayo. Unachora huu mraba, sawa eh? Hapa mweke nani? Huyu ni Adamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Adamu alikuwa na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, Adamu alikuwa na akili ya nani? Akili ya nani? Akili ya Mungu, au unaweza kuita ufunuo wa Roho. Ufunuo nini? Adamu hakuishi maisha haya tunaishi leo. Yaani yale miaka 1000 ya kwanza. Adamu hakuishi maisha tunaishi leo sisi. Haya ni maisha ya anguko. Na ukitaka kujua hivyo, kwenye utawala wa miaka 1000 unaokuja, hatutaishi hivi tunavyoishi leo. Kwa sababu kule ukiwa unahitaji kitu unatamka inakuwa. Kwenye ulimwengu ule mzuri sana. Kwenye ile siku ya Bwana, kule haina habari ya kubeba majembe kwenda kulima. Toke na jasho chingi, umeelewa? Kule hakuna utaratibu huo. Adamu hakuishi maisha hayo. Na ukitaka kujua maisha ya Adamu, niliwaambia hivi, maisha ya Adamu Mungu alitumia manabii kuchora maisha ya Adamu kwa sehemu. Yesu alipokuja aliyathibitisha maisha ya Adamu. Wakati Yesu ameanza huduma, ulimwona alishika jembe anaenda kulima? Kwani wakati analisha watu 4,000 na watu 5,000, alikuwa na kiwanda chochote cha kutengeneza mikate? Alitoa wapi hesabu zile? Yesu alikuwa anafanya majaribio ya mwana wa Adamu, sawa? Kwamba wewe sasa ni ulimwengu tofauti kabisa tunaenda kuishi. Kabisa kabisa. Kwani Adamu alikuwa na huo ufunuo wa Roho, alikuwa anajua hayo mahesabu na namna nini ya kufanya.
Maandiko sasa yameandika sasa Mungu akamweka pale Edeni ili ailime. Watu wakachukua andiko za Adamu alikuwa anabeba jembe anaenda kulima. Nani alikwambia wewe? Ni maandiko yalifichwa siri zake. Hakuwa ni ufunuo wa roho Adamu anatumia. Nilimwambia Adamu alikuwa na jambo la pili, alikuwa na uzima nani? Uzima wa Mungu. Kwa nini kwenye utawala wa miaka 1000 Adamu asingeweza kufa? Adamu pale mwanzo alikuwa anaitwa nani? Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na Adamu alikuwa ni mtu mwenye nini? Mamlaka. Adamu alikuwa na mambo haya mangapi? Mambo haya manne kutoka ndani ya wazo la Yesu. Adamu aliishi kwenye mamlaka makamilifu. Unapata vizuri? Adamu alikuwa na uzima. Hakuna magonjwa wakati huo. Unaposema uzima, hapakuwa na namna yote Adamu siku moja kusema kwamba sasa hivi nina malaria, sasa hivi na ugonjwa wa kifaduro, sasa hivi na sio kifua kikuu. Hakuna hicho kitu. Alikuwa na uzima mkamilifu wa Yesu. Leo tuko kwenye maanguko ya magonjwa na mahangaiko mengine kutokana na kupoteza ile haki ya Adamu. Adamu aliitwa mwana wa Mungu pale mwanzo. Sasa Adamu alipotenda dhambi, Adamu akafukuzwa. Hii mnanielewa vizuri? Kunja hapa hivi. Nionyeshe kitu kingine hapa. Tunamchora hapa. Huyu ni Adamu, sawa eh? Adamu alikuwa na akili ya Mungu, alikuwa na nani? Uzima. Hii alikuwa na akili ya ufunuo, aliitwa mwana, sawa eh? Na aliitwa mamlaka, mtu mwenye mamlaka. Mamlaka. Adamu akakaa hapa kati. Niliwaambia hivi, Yesu alichokifanya alimfunga Adamu kwenye mraba pia. Kwa sababu Yesu na yeye pia ana mraba wake. Ndio maana Yesu kwenye mraba huu, Yesu huku anaitwa Bwana wa mabwana. Yaani mkono wako wa kuume kuandika Bwana wa mabwana. Hapa chini Yesu anaitwa jemedari mkuu au Bwana wa majeshi. Hapa Yesu anaitwa Mungu wa miungu, na hapa anaitwa nani? Mfalme wa falme. Yesu ana vyeo vinne. Hebu tuvipate kidogo katika mahesabu. Hebu turudi kidogo. Fungua Isaya sura 44:6. Tusome hapa. Tumuone Yesu na mamlaka yake. Ndio maana watu wengi wanasoma maandiko kwamba Yesu alienda akakaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alienda akaketi kwenye mamlaka yake ya uweza ili yeye afanyike kuwa Bwana wa mabwana, awe Bwana wa majeshi, awe Mungu wa miungu na awe nani? Mfalme wa falme. Majina mangapi haya? Manne ya ufalme ambayo Yesu anayo. Leo tunapoongea Yesu yuko juu kule na haya majina yote ni ya kwake. Sasa angalia hapa, nazungumza na watu wa ulimwengu. Yesu kati ya, yani Yesu anapotokea ana watu wake wateule wanaookolewa. Wanapookolewa watu wake, Yesu anakuwa Bwana wa wao wa Bwana wateule. Kwa sababu ndani ya kanisa kutatokea na watu pia wenye ukwasi. Yesu anakuwa Bwana wa mabwana hao. Yesu anapokusanya kizazi chake yanaitwa majeshi. Yesu anakuwa Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Hivi mnanielewa vizuri? Yesu anapotokea kunatokea na makuhani, sawa, sisi wahubiri wa Injili. Yesu anakuwa juu yeye anakuwa Mungu wa miungu. Kwa nini? Yesu alichofanya kwamba wateule sisi kwa mujibu wa Biblia tunaitwa miungu wadogo, lakini tusioabudiwa. Unapata vizuri? Tusioabudiwa. Kwa Yesu anapotokea anakuwa Mungu wa hao miungu hiyo, miungu wadogo. Ukitaka kujua hiyo, fungua Kutoka 7:1. Usiseme yeye mtumishi labda analeta ya kwake. Fungua Kutoka 7:1. Some haraka.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Hapo hapo Musa aliitwa Mungu. Kwani Mungu aliitwa wapi? Musa ulikuwa ni mfano wa Adamu. Niliwaambia maisha ya manabii walikuwa wanachora mahesabu ya Adamu. Adam ndiye alikuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Adam alikuwa Mungu mdogo. Anamwambia tazama leo Musa, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Alafu Haruni atakuwa nabii wako.
Sasa maandiko yako hivi, wakati maandiko unahisi yanaenda mbele, wewe atoe kule yarudishe yalikotoka, utaona mahesabu yanakuja kirahisi tu. Bwana aliniambia hivi. Yaani wakati Biblia inaandikwa, wakati unahisi mimi naenda mbele, wewe rudi chungulia kule kulikuwaje. Ndio maana akaniambia hivi, ukiona mwelekeo wa mambo dunia ambao mimi ni wakati naandika Biblia yangu, sawa, sikuyataja, ukiona yanatokea, jua kabisa Ibilisi amefanya katikati. Sasa Musa anaitwa nani? Kwa hiyo sasa niwaulize, kama Musa alikuwa ni Mungu, Mungu wa huyo Mungu alikuwa nani? Twende taratibu lipate. Kama Musa, Mungu anamwambia utakuwa Mungu wa Farao. Sasa Mungu wa Mungu huyu ni nani? Hujalipata bado. Si Musa ni Mungu? Sasa nimekufanya leo kuwa Mungu. Sasa kama Musa alikuwa ni Mungu wa Farao, Mungu wa Mungu wa huyo Mungu ni nani? Eh? Ni Yesu. Unaona Yesu anapatikana kuitwa Mungu wa nani? Mungu wa miungu. Kwa taratibu utalipata hiyo. Toka hapo. Fungua kitabu cha Zaburi 82 sura ya mstari wa 6. Zaburi 82:6. Tusome ndugu yetu. Zaburi sura ya 82:6. Tusome ndugu yetu.
Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Mimi nimesema ndinyi nani? Anazungumza na nani? Na watoto wake. Sasa kama sisi ni miungu, Mungu wa huyo hiyo miungu ni nani? Ndio utamwona Yesu anaitwa Mungu wa miungu. Maandiko yanasema sisi ni wafalme, tumefanyika kuwa makuhani na wafalme. Mfalme mkuu ni nani? Unamwona Yesu anakuwa mfalme wa wafalme. Umeona mahesabu yale yale kwenye mraba. Sasa haya hapa tumeona ndani ya kanisa. Ndani ya nini? Anakuwa Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu na nani? Mfalme wa wafalme. Watu wale mnaelewa? Umenipata vizuri? Kwa hiyo anakuwa nani? Hii ni ndani ya kanisa. Sasa tunataka kumweka huyu Yesu nje ya kanisa. Leo duniani kuna makundi makubwa manne. Niliwaambia kundi la kwanza ni watu wenye ukwasi, ni matajiri. Kundi la pili ni majemedari wa majeshi. Kundi la tatu, sawa, ni miungu ya dunia. Kundi la nne ni wafalme. Umenipata vizuri? Yesu anakuwa Bwana wa mabwana hao wenye fedha na ukwasi wa dunia. Ukichukua majemedari wa majeshi, ma CDF wote, chukua na majenerali wa majeshi wote, umenipata vizuri? Majenerali wote ukiwachukua, Yesu anakuwa mkuu wa majenerali wote. Chukua miungu yote, chukua miungu ya Misri, miungu ya Uajemi, chukua miungu ya Roma, chukua miungu yote ya dunia. Yesu anakuwa Mungu wa miungu hiyo inaanguka mbele zake. Chukua wafalme wanaotawala dunia wote, Yesu anakuwa ni mfalme wa wafalme. Umemwona Yesu ndani na nje ya kanisa, yeye anatawala, mtawala mashuhuri. Umeona huo mraba huo? Ndio maana aliniambia hivi, hata dunia na namna wanavyoishi niliyachora maisha ya Adamu ili nipate haki ya kuhukumu dunia. Leo akitokea tajiri ajue kabisa yuko Yesu yuko juu yake. Akitokea mtu yote wa usalama, mtu wa majeshi na kila kitu na nguvu zozote za kijeshi, ajue kabisa mwamba mashuhuri yuko juu yake. Itokee miungu duniani iabudiwe, fanyeje? Wekeni miungu yenu, weka watatu, mweke 8, mweke 10 na ngapi, weka unavyoweza kuweka. Kwa sababu Wayunani walikuwa na miungu wengi, hawakuwa na Mungu mmoja, sawa? Hata Roma yenyewe ilikuwa na miungu wengi, baadaye ndio ikaselect miungu watatu. Someni historia mtaiona. Waweke miungu yao, miungu ya Uajemi, weka. Yesu atakuwa nani? Yote itaanguka mbele ya Yesu. Mungu mmoja, Mungu wa Ibrania. Chukua wafalme wote wa zama zote, toka enzi ya kina wafalme Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Chukua kina Nebukadreza, watu mashuhuri. Chukua kina Alexander the Great au Alexander Mkuu, watu mashuhuri sana, mnapata vizuri. Chukua wafalme wote mashuhuri, Yesu anakaa.
Anakaa juu yao. Ni mwamba wa mashauri Yesu. Kwa hiyo nikamwambia huyu alikuwa ni Adamu. Yesu aliyofunga mahesabu ili kuleta mahesabu. Sasa Adamu alipotenda dhambi akafukuzwa. Alipofukuzwa Adamu, Mungu alichoanza kufanya akaanza kuyachora maisha ya Adamu katika mchoro wake. Ndio maana sasa anakuja, unapata hiyo? Toa, leta nyingine hiyo. Ili wateule myapate ya mahesabu, sawa? Muelewe hizi siri za Mungu na namna mahesabu yake yalivyo. Ndiko Bwana akaniambia nikaanza kuchora taifa la Israeli. Taifa nini? Na hii taifa la Israeli nililipa mraba. Tumeona katika mahesabu mengine ambayo tulishayaona, sawa? Umepata vizuri? Hesabu sura ya pili, Hesabu sura ngapi? Musa anawapanga Waebrania huku makabila matatu, tatu, tatu. Analeta hesabu hizi za mraba. Yesu anatokea analeta hesabu hizo kuchora mahesabu ya mkombozi wa mwanadamu. Wateule mnaelewa vizuri? Mnaipata vizuri? Mungu awabariki. Kwa leo inatosha. Tuendelee siku nyingine.